Babu amefungwa kifungo cha maisha jela baada ya mahakama kujiridhisha kwamba ametenda kosa la kuwabaka wajukuu zake wawili. Huyu anaitwa Joseph Ruben Nyasio, ana miaka 40, ni Mfipa huyu, anakaa kijiji cha Kasekera, hii ni wilaya ya Sumbawanga vijijini. Na hao watoto aliowafanyia ukatili huo wa kuwabaka, mmoja ana miaka 7 lakini mwingine ana miaka 8. Hili tukio ni la tarehe 29 Juni mwaka huu. Mbinu aliyoitumia ni kuwarubuni wale watoto kwamba aende nao shambani wakachume mapera. Kwa hiyo huko shambani ndiko alikofanya unyama ule. Baada ya kuwa tumekamilisha taratibu zetu za kiuchunguzi, alifikishwa mahakamani huyu mtuhumiwa, na baada ya mahakama kujiridhisha jana tarehe 30 mwezi wa 10 kwamba kweli ametenda kosa hilo la kuwabaka hao watoto wawili, basi mahakama imempa kifungo cha maisha jela. Nitoe wito kwanza, wananchi waendelee kushirikiana na jeshi lao la polisi. Mbali na matukio haya, mkoa wetu uko salama, waendelee kutupa taarifa ili tuweze kuzifanyia kazi. Lakini tamaa za kingono, tamaa za kimwili, watu wazima wapo. Kwa nini watu wasifuate taratibu tu? Ukimwangalia huyu tunamuita babu, lakini bado ana umri wa kawaida, miaka 40. Ana mke huyu. Anatoa wapi tamaa za ovyo ovyo namna hiyo wakati mke wake yupo? Kwani tutoe wito kwa wananchi tuache tamaa za ovyo ovyo.